Asante sana, karibu tena kwa wakati mwingine, kwa muda mwingine, siku nyingine. Ni mimi mtangazaji wako Patrick Luma na kukaribisha tena kwenye Sanga Media TZ, tukiendelea kujadili masuala ya michezo yaliyotokea wiki nzima, hususan siku ya jana kwa Dar es Salaam Yanga Africa na MC Alger kule ugenini, pamoja na Simba leo dhidi ya FC Constantine. Tutapitia pia kimataifa bila kusahau na burudani kiujumla. Utakuwa nami Patrick Luma ukiwa sambamba na mchambuzi mwenzangu hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Karim Mkali, kama alivyoelezea ndugu yangu hapa Patrick Luma. Tupo kwa ajili ya kudadavua michezo, burudani na vitu vingine kadhalika.
Asante sana ndugu Karimu. Endelea kukaribisha pia, tunaendelea kukuomba wewe usisahau kusubscribe na kuendelea kushare video zetu na kulike na kucomment kama ilivyoada, ili kuendelea kutupa support yako. Tunaendelea tunakukaribisha sasa, tunaenda kutazama moja kwa moja mchezo wa Dar es Salaam Yanga Africa jana dhidi ya MC Alger. Yanga akipoteza kwa bao 2-0. Yanga alitimia uwanjani hakupata kadi nyekundu wala nini, ila bao mbili safi zilizoenda kuwapa unyong'onyevu Yanga, wamenyong'onyea kabisa mtaani, hatusikii wakiongea chochote, wa viongozi kimya kwanza, wame silent, wame mute kwa dakika chache.
MC Alger.
Jana ushindi wa kwanza kwa MC Alger, anaenda kileleni. Leo kwenye kundi lao wanacheza Mazembe na Al Hilal, wanakuwa uwanjani sasa hivi. Sasa tunaenda kutazama mchezo wa jana, Yanga wamepoteza bao 2-0 dhidi ya MC Alger. Bwana Karimu, chambuzi wangu, sasa tunaomba utudavulie Yanga jana kupoteza kwao, wachezaji wao wa mpira watu wengi hawakuvutiwa nao kwa sababu wanaonekana wako wapinzani hawakustahili kucheza kama walivyocheza jana Yanga, yani wapinzani wao walikuwa ni wa kawaida. Wewe unaonaje mchezo wa jana? Ni sababu zipi zimepelekea Dar es Salaam Yanga Africa kupoteza pointi, kupoteza mchezo wa pili pia kwa mfululizo kwenye klabu bingwa?
Naam. Cha kwanza kabisa mpira wa miguu inabidi uheshimiwe. Kweli MC Alger katika kipindi cha kwanza ndani ya dakika zile 20 alijaribu kusukuma mashambulizi mengi sana kwa Yanga, na Yanga walijitahidi kumaintain kuokoa zile hatari. Pia Yanga wakaukamata mchezo dakika 20 mpaka dakika 45. Sema tu kule mbele hawakuwa vizuri, zile chance walizokuwa wanatengeneza kuzitumia vizuri. Kipindi cha pili waliporudi MC Alger, wapi walipofanya makosa, na baada ya kuongezewa Kipre Junior katika eneo la ushambuliaji ikafanya MC Alger jana kuondoka na pointi tatu muhimu dhidi ya Yanga, lakini Yanga wamecheza mpira mzuri na tulitegemea wengi kwa kile kiwango cha MC Alger kwamba Yanga aliondoka na pointi tatu katika uwanja ule hata kuambulia pointi moja.
Kwa hiyo jana kipi kimewakwamisha Dar es Salaam Young Africa kutopata ushindi au hata alama moja ugenini? Unahisi labda ugeni wa kocha mpya au labda wachezaji wamedrop, wameflip viwango vyao sio vile walivyokuwa navyo?
Cha kwanza kilichofanya Yanga jana kutopata hata pointi moja, Yanga so unaweza kusema sio kigezo kocha mpya. Unaweza kumchukua hata Carlo Ancelotti leo hii aje kuifundisha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kutokana na ile peji ya Carlo Ancelotti na kuchukua makombe mengi ya ligi ya mabingwa Ulaya, profile yake ni kubwa sana, lakini akija Yanga anaweza kuchemsha.
CV yake ndio.
Cha kwanza, wachezaji wa Yanga ni wametumika sana, yani ni wamechoka, na inabidi wakibadilisha kile kikosi waingize maingizo mapya, japokuwa wameingiza maingizo mapya akina Clatous Chota Chama, lakini Chama naye ametumika zaidi ya miaka 7 pale Simba Sports Club.
Ila ukisema wamechoka sana kutumika, mimi naweza kukatalia kwa upande mmoja na kupa mfano National Al na wachezaji wangapi mpaka leo wanacheza Al Ahly msimu wa tatu, Elshahati, Mohamed Alieni, anaitwa Abdulrahman yule, Ashraf, umeona wote.
Kwa nini?
Sasa tunaangalia Yanga. Yanga niseme kwamba Pacome Zouzoua na msimu wa pili, si ndio? Bwana Atula Kwasi ni msimu wake wa pili.
Huyo Baka ni msimu wake wa pili wa tatu.
Azizi Baka na msimu wa pili wala watatu. Baka pale ana msimu wa tano tangu atue Yanga.
Sasa kuanza kutumika kwake ni msimu wa
Baka zile goli nne moja nazo alizopoteza dhidi ya Simba mechi ya FA nusu finale, Baka alikuwepo japokuwa alikuwa hapati nafasi.
sawa sawa sawa, lakini hoja yangu ni nini? Kwamba refresh washaifanya ya kutosha kwenye kiwango chao, kwa maana wachezaji wao waliochukua, wamechukua wachezaji ambao average ya umri sio mkubwa sana, ukiacha nao kina Chama, niseme sijui na nani mwingine, labda kina Mwamnyeto, umri wao Diarra, umri wao ndo wao, lakini sasa refresh waliofanya kwenye kikosi mimi naona inatosha na wanaweza kufanya vizuri, ila sasa kusema wachezaji wamechoka, hilo nakataa. Labda uniambie labda kwamba bwana Saidi kocha mpya ameshindwa kwa sasa kwa muda, kwa sababu kaingia, si ndio? Lazima anakutana na mechi ngumu, pia wachezaji wa kwake ni wageni, kwa hiyo mbinu zake ni ngumu sana kwa muda mchache kuingia kwenye timu hivyo, labda nitakuwa, lakini kuniambia kwamba wachezaji wamechoka, wametumika muda mrefu, mimi mbona hilo sikubaliana nalo bwana Karimu.
Sasa kama Lukomovic kwamba unaweza kusema kama amekuja na matokeo aliyopata ni ya kawaida. Sasa kama wanaweza kuyavumilia matokeo haya ya Lukomovic, kwa nini wasingemvumilia Gamondi? Huenda timu ingefanya vizuri. Ndio maana nakwambia timu ya Yanga wachezaji ni wametumika, na hii ndio ninavyoelekea na kwa kama Simba ya mwaka juzi, mwaka majuzi na mwaka jana, ndio Simba ilikuwa kama hivyo, wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu na wamebaki. Unajua kwa mpira wa Kiafrika sio kwamba useme labda useme Mwamnyeto kutokana na umri mdogo ndo ile kwa sababu pia akatumika miaka mingi acheze vizuri.
Ndio,
Hapana, unajua Afrika ni Afrika, wenzetu wenzetu. Umetoa mfano katika kwa National Rally, sawa, kuna wachezaji wa muda mrefu pale kama akina El Shaarawy golini pale, kuna udogo Imam Ashur ni kijana mdogo japokuwa akatumika miaka mingi Al Ahly, lakini top performance yake ni kila siku na kila siku anavyozidi kwenda na pia anazidi kukua.
ndio, ndio.
Lakini kwa wachezaji wa Yanga naona kama ni wamilizika, yani wamilizika.
Sawa sawa, bwana Karimu, mchambuzi wangu. Sasa mechi mbili wamepoteza mfululizo, wamebakiwa na michezo minne, michezo miwili ugenini, michezo miwili nyumbani. Unawapa nafasi gani kwenda kwenye hiyo michuano, michezo inayofuata? Sasa mechi kituo kinachofuata bila shaka wanaenda DR Congo kucheza na Mazembe.
Kinshasa.
Je, sasa michezo inayofuata minne unaiona wapi Yanga na unaiona nafasi gani kwenye kundi? Unaipa nafasi ya kuendelea na robo fainali au unaiona wapi kwa michezo miwili, taswira michezo miwili iliyochezwa sasa mpaka sasa, goli mbili dhidi ya Lila tukapoteza, goli mbili dhidi ya MC Alger akapoteza. Unawapa nafasi gani Dar es Salaam Yanga Africa?
Yanga kuwapa nafasi, tunaweza kuwapa nafasi kutokana bado mechi zimebaki nne. Kama wakizichanga karata zao vizuri wanaweza wakafuzu pia kwenye kundi, na pia kinachofanya Yanga pia kiwafelisha lile kundi walichukulia kama hizi sana. Walijiona kama katika timu zile Madigara walijiona yeye na TP Mazembe, hawa wengine hawa.
Sasa bwana Karimu, wewe Yanga unamwona anaenda kuchukulia pointi wapi katika hiyo michezo minne iliyobaki? MC Alger kama ulivyoona jana ameonekana wa kawaida sana, hata japo Yanga alipiga mashuti matatu tu off target, on target hata moja kupiga, yaani hawakuwa na lengo la kushambulia kabisa kwenye mechi ya jana. Wewe Yanga unaona akienda kuchukulia pointi hizo, pointi 12 zilizobaki, wanaenda kudonoa pointi zao wapi na wapi?
Vizuri sana. Huenda uzuri wake hizi mechi zinazofuata zitakuta dirisha dogo la usajili lishafunguliwa. Huenda yale maeneo yenye mapungufu Yanga anaweza akaongezea. Kiufupi, yani namba 6 sasa hivi inawasumbua sana. Aili yani akiumia waga timu nayo inakuwa haipo vizuri, haipo katika shape nzuri. Kwa hiyo ili dirisha dogo ili wakifanya usajili mzuri kwa hizi mechi nne, mechi nne ni nyingi sana. Huenda mechi itaupigwa wiki inayofuata hiyo kwa TP Mazembe, huenda akalilia hata sare. Zeni hizi mechi mbili zilizobaki nyumbani hizi akafanya vizuri na anaweza akafuzu.
Asante sana, asante sana ndo, asante sana mchambuzi wangu Karimu.
So akate tamaa.
Bila usawi ni Sanga Media TZ, ukiwa na mimi mchambuzi wako Patrick. Leo nikiwa kama kiongozi wa zamu, nikiwa na mchambuzi wangu sambamba Karim Mandonga, tunaendelea kukuletea kusogezea kiganjani kwako habari za michezo na uchambuzi wa hapa na pale unaotokea kuendelea kwenye duniani kuhusu swala la michezo. Bila kusahau, tunakuomba usubscribe na kushare video zetu ili uendelee kupata taarifa zetu na video zetu zote tunazoleta mtandaoni. Tunaendelea ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Sasa tumetoka kuwatazama Dar es Salaam Yanga Africa wakipoteza mechi mbili Mfululizo za klabu bingwa kwenye makundi, na kiplani yao Yanga kama Yanga walipanga pia na msimu huu wafike robo fainali, wafanikiwe tu kupita kwenye group stage. Nafasi inaonekana bado wanayo Yanga, wala katika timu zote mbili walizofungwa na Yanga zinaonekana wanafungika, yani Yanga wakijia tena wakiritani wakajipanga wanaweza wakapata kwa matokeo, au wao waliowafunga wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo Yanga bado wana nafasi ya kuendelea kufuzu na kutimiza malengo yao kwenye CAF Champions League. Sasa leo ni mchezo wa Simba dhidi ya Constantine. Kule kule jana tumeona kina Chama anakimbia kama na baridi, wananyata vibaya sana. Leo zamu ya mtani, maana wanaambiwa usicheke mamba kabla hujavuka mto. Leo sasa Simba Sports Club yuko ugenini dhidi ya FC Constantine. FC Constantine tumemwona kwenye ligi yake Algeria yuko nafasi ya pili, bila shaka anaongoza akiwa na alama kama sikosei 28 sijui 38, au MC Alger ni nafasi ya tano. Sasa Simba anakutana na kwenye ligi ni mkubwa wa MC Alger kwenye ligi. Sasa wewe leo Constantine dhidi ya Simba, unaonaje Simba waende na mbinu gani? Kwa sababu jana wapinzani wako umeona wameenda wakizuia, mwisho wa siku akapoteza alama moja, akapoteza alama zote tatu kule kule ugenini. Simba leo na dhidi ya FC Constantine, unaona mwalimu Fadlu David aende na mbinu gani? Au unaona kwamba wanaweza wakapata alama yoyote kule ugenini?
Naam, leo Simba Sport Club anaenda kucheza mchezo wao dhidi ya FC Constantine, wakienda katika kile kiwanja wakiwa na mashabiki full house. FC Constantine.
Ndio, maana jana walikuwa mashabiki hamna, walikataa kwa sababu MC Alger wamewekewa bani ya mashabiki, wanafujo kiufupi.
Tofauti ile timu
Na kiukweli kabisa mashabiki wa wenzetu kule magharibi kaskazini ndio wanaweza kushangilia, sio tu watazamaji kama sisi huku. Wao hata wakiingia watano muda wote wanaamsha, wanaweza kushangilia. Kwa hiyo ni advantage leo, kwa hiyo umeiona kwa FC Constantine ya kwanza.
Ya mashabiki wanaingiza leo full house.
Tuendelee. Ndio kabisa,
Na hilo kwa swala la Simba la full house hilo kashalizoea, kaenda viwanja vingi, kaenda pale Cairo, kaenda Mohamed wa tano, tena mpaka wenyewe Wydad Casablanca walikokuwa wanaombea mpira uishe wao.
ashalizoea aenda Alexandra kule, ndio kabisa.
Simba alizidi kumaintain hata juzi kati hii hatua ya awali ya kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Ila Simba mpya bado hatujaiona kimataifa, ndio hii sasa tunaenda kuiona,
Na sasa hii ndio tunaenda kupata chemistry ya Simba mechi ya leo.
sababu tushaiona dhidi ya Bravo watu mpaka man of the match kwa Kamala, manake timu iliruhusu sana kushambuliwa nyumbani.
Ilikuwa nyepesi sana ile mechi.
Sasa leo dhidi ya Constantine, niambie mchambuzi wangu, Simba unawapa nafasi gani?
Yaani
Waende na mbinu gani? Labda wataweza kuambulia hata alama moja.
Simba mbinu ya kwenda nayo leo ni sawasawa na kupigana na mtu mbabe, kwa sababu ukiwa ugenini wewe ni mnyonge. Unajua ukitaka kupigana na mbabe ili mwini usipende ni kupigana naye tu, inabidi hata kupiga ngumi 100 we target umpige hata kimoja afu ukimbie. Kwa hiyo Simba Sport leo inabidi aende kwa kucheza mchezo wa kujihami, tukabe sana, tushambulie
Sawa kidogo
kidogo, maana tukisema tuseme twende kwa kufunguka kidogo kundi litakuwa gumu.
maana yake leo nguvu nyingi, akili nguvu nyingi, akili nyingi pia.
Yani ni nguvu nyingi na watu wengi ni wa kufika. Kwa hiyo hata leo nategemea kwamba leo hata kikosi cha leo kwanza hata kwa nanili kwa Deborah Fernandez.
Kwa hiyo Simba unawapa nafasi gani leo kwenye swala zima la matokeo? Unawapa kupata nafasi ya matokeo gani leo?
Bwana mpira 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 bwana,
Usianze kuongea kama kinyonge kama yaani unasema tu yende, wewe sema unaonaje kiufundi.
mpira uheshimiwe.
Ndio
Mpira uheshimiwe. Wale tunaocheza nao ni watu na wao pia wanaomba Mungu kama walivyokuwa MC Alger, na wao wanaomba Mungu kama sisi tunavyoomba Mungu.
kama walivyokuwa MC Alger. Ndio.
Kwa hiyo mpira bwana unaweza kusema bwana wale watu wale Simba wanaenda kuwafunga goli ngapi? Hapana. Kwa hiyo Simba wale ni kwenda kuwaheshimu tu, lakini mechi za ugenini hizi za CAF hizi ni heri alahala Mungu nisaidie uambulie pointi moja kwa ugenini.
Ndio kabisa. Yaani mimi ninavyoona Simba leo kwa miaka 5 6 hivi karibuni, Simba Sports Club imekuwa mshiriki mkubwa wa CAF na pia CAF ametambua hilo mpaka EFL ya Africa Football League, si ndio? Super League Wameamua kumweka kama Simba pia mshiriki, kwa maana ushiriki wake wa CAF ulikuwa mzuri kwa Tanzania hapa, akatuwakilisha vizuri kwa miaka 5 6.
Ndio. Mfululizo
Constantine alipotea hapa katikati kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo mimi namuona leo kama FC Constantine anaingia kama underdog kama kawaida, anaingia kama underdog mbele ya Simba, ila Simba ataenda kwa nidhamu kubwa kutokana na matokeo ya jana ya mtani wake aliyotokea, kuwakilisha taifa kwa tuseme kuwakilisha vizuri. Kwa hiyo leo anaenda kulinda heshima ya taifa, anaenda kwa nidhamu kubwa, atashambulia kwa kushtukiza, atajizuia muda mwingi. Kwa mimi ninavyomuona Mwalimu Fadlu atakavyoenda, kutokana hata hivyo timu yake haijatengamaa sana kwenye kushambulia.
kabisa.
Wanao unaweza wakacheza dakika 15 wakaona nafasi zimetengenezwa chache, ila nawapa nafasi Simba kama Simba Sports Club kwenda kutetea heshima ya taifa kiujumla kule Algeria. Naiona kwa maana Constantine ndio ni bora kwao kwenye ligi, anacheza, anaonyesha, anatengeneza nafasi, amefunga magoli mengi kwenye ligi. Yeye ni timu ya pili kama sikosei iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yao Algeria, lakini anaenda kukutana na mnyama yenye ukuta mzuri kabisa pale, Che Malone Fondoh, Hamza Spare.
Na mnyama pia ndo katika ligi yao ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi na ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache.
Alafu kitu kikubwa ambacho wanajivunia wana Simba ni uzoefu wa wachezaji wao wengi waliocheza michuano ya CAF mara kwa mara bado wapo, Shomari Kapombe, Zimbo. Kwa hiyo washacheza mechi kama hizi wakiwa ugenini kule zile Algeria ya au Al Ahly, washacheza zile ya Casablanca, washacheza dhidi ya Wydad. Ni hao hao wengi waliocheza hizo mechi wapo. Kwa hiyo wanaweza kumget experience Edwin Balua, wanaweza kumget experience bwana Chasambi, bwana bado tupo, cheza hivi cheza hivi. Kwa hiyo unaiona sio kama Yanga kwenda kutuwakilisha jana, naiona leo Simba ikienda kufanya vizuri kabisa, kama sio pointi moja basi tatu, japo si wadharau Constantine kwa sababu ni mpira, wanahitaji pointi tatu na wao, kwa maana wana pointi tatu sawa sawa kwenye kundi na Simba, wakiongoza Simba akifuata. Kwa hiyo wana uhitaji pia pointi tatu, lakini Simba naiona ikienda kufanya vizuri kutokana na wake up alarm ya mtani, wameona na wanaenda kufanya vizuri. Simuona hata mechi ya kwanza ya Al Hilal mtani akaja akabaka hapo na Bravo vizuri.
Ndio.
Sasa ndugu mtazamaji Sanga Media TZ, tunaendelea kukumbusha usisahau kusubscribe na kushare video zetu. Ni mimi mchambuzi wako hapa nikiwa na bwana mchambuzi wangu wa zamu kabisa hapa bwana Karimu, tukiendelea kukuletea kusogezea taarifa za michezo kiganjani kwako. Sasa tunaacha Simba na Yanga, kuna game zingine za group stage leo. Tuanze na jana kwanza zilizochezeka jana. Alikuwepo anaitwa FC Maema Union wakicheza na Raja Casablanca wakiwa nyumbani. FC Maema wakatoa sare ya bao 1-1 na Raja Casablanca, na FC FAR Rabat akiwa Morocco akicheza na Mamelodi Sundowns wakatoa sare ya 1-1 pia.
Mechi dume ilikuwa.
Ndio mechi dume nyingine kwa ya Orlando Pirates dhidi ya National Al Ahly Cairo, pia wakatoka suluhu ya bila kufungana kwa bao 0-0, hawakufungana mabwana, walipoingia ndivyo walipotoka. Sasa sijui matokeo haya kwa ndugu wenzangu wawekezaji atakuwa kidogo magumu. Stade Abidjan akicheza na CR Belouizdad, Stade Abidjan akiwa nyumbani pale Ivory Coast wanapoteza goli 1-0. Sasa tunaenda kuona msimamo wa kundi A la Yanga. Msimamo wa kundi A la Yanga mpaka hivi sasa tunavyoongea ni MC Alger anaongoza akiwa juu pale na pointi zake 4 na goli za faida 2, akifuatiwa na Hilal Omdurman anaongoza kwa alama 3 na goli zake za faida 2, akifuatiwa na TP Englebert Mazembe akiwa na pointi 1 akiwa na 0 goal difference. Mwisho anayebuza mkia ni Dar es Salaam Yanga Africa akiwa na pointi 0 negative wa goli 4. Kundi B ambayo jana ilichezeka la FC Maema na Casablanca, au takuja kuambia baadaye imeshaje makundi yao na inaendeleaje, ila sasa tunaenda kuangalia michezo ya leo ya CAF Champions, ya CAF Confederation CAF ya Africa.
Leo tutakuwa dimbani pale mishale ya saa 4, saa 4 ndiyo Al Hilal Omdurman akicheza TP Mazembe. Ni CAF Champions League, mchezo wa kundi A ambao jana ulichezwa dhidi ya Yanga na MC Alger. Leo inatamatishwa na raundi 2 na Al Hilal Omdurman dhidi ya TP Englebert Mazembe. Al Hilal hachezi kwao, ana Nice itakuwa kachukua uwanja kutoka sehemu nyingine. Sasa ligi yake Mauritania, Nice atakuwa anachezea Mauritania, kitu kama hicho. Kundi D CAF Champions League leo atakuwa Djoliba AC atacheza na Pyramid ya AC ya bwana Fiston Kalala Mayele saa 1 usiku. Pia sasa tunakuja kwenye Confederation Cup, mchezo wa leo Simba dhidi ya Constantine, Constantine akiwa nyumbani. FC Bravo akicheza na Setif, anaitwa Sfaxien, yes. Kundi hilo ni kundi A, mtangazaji, ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Kundi B ni CD Rwanda Lui akicheza na Stade Malien. Mpaka sasa ni dakika 90 bila bila hawajafungana. Wanacheza hawa RS Berkane anacheza Stellenbosch. FC Berkane anaongoza bao 2-0 dakika 90. Hilo ni kundi B ndugu mtazamaji. Kundi C ni Orapa United anacheza na ASEC Mimosas, mpaka sasa dakika 90 hawajafungana bila bila. Kundi hilo hilo C nitakuwepo mchezo baadaye wa saa 1 dhidi ya Diarra na USM Alger. Jana walicheza SM Alger, leo ni USM Alger. Hii ni shirikisho. Itakuwepo mchezo wa Enyimba dhidi ya Zamalek pale saa 1, hilo ni group D. Pia group D itakuwepo na Black Bull Maputo wakicheza na Al Masry ya Misri pale saa 4 usiku. Sasa ndugu mtazamaji Sanga Media, tunaendelea kushukuru na tunaendelea kutambua uwepo wako wa kusapoti kila hatua tunayopiga. Sasa tunaendelea kukuletea habari za michezo, tunaenda kimataifa. Hii ni Fair Play, tunaenda kimataifa. Sasa tunaanza ligi ya kibabe EPL. Jana iliendelea, ndugu Karimu.
Naam.
Tumeshuhudia jana mechi ya Merseyside Derby ikiahirishwa kutokana na sababu za sijui uchovu
Hali ya hewa, mvua ilipiga nyingi sana katika ule uwanja.
Hali ya hewa ikasababisha Goodison Park pale kisiwake.
Mvua ilipiga nyingi sana.
Sasa tukashuhudia mechi Aston Villa dhidi ya Southampton, Soton watoto wa St Mary pale. Aston Villa kafufuka na anapata ushindi wa goli 1-0. Aston Villa anarudi kwenye form taratibu taratibu, kwa sababu hapa kati alipoteza michezo.
Sana, sana, Sana.
Mechi nyingine ilikuwa Brentford dhidi ya Newcastle United. Brentford alishinda kwa bao 4-2. Newcastle United anatoka kumkazia Liverpool sare ya 3-3. Anakuja kupoteza mbele ya Nyuki wa London bao 4-2. Newcastle United unaona nafasi yao kweli kwenda kushika kwenye top 4 pale, ukiacha na top 4 sasa hivi pale Liverpool, Arsenal, Chelsea na Nottingham.
Hapana, kwanza sasa hivi top 4 imekuwa na ushindani mkubwa sana. Maana hata wale tusiwazania wale sasa hivi nao zile nafasi wanazigombania, kama Chelsea naye kwa msimu ule kwanza tulimchukulia hizi sana.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ndo yupo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu.
Asante sana bwana Karimu. Mechi nyingine ilikuwa Crystal Palace pale Palace Park wakicheza na Manchester City. Manchester City wanaendelea wimbi lao la kupoteza alama pale Uingereza. Wanatoa sare kwa mara nyingine ya bao 2-2. Ndugu zangu wawekezaji, kama nawaona mpo kwenye hali ngumu sana. Manchester City, Pep Guardiola, unahisi ni majeraha ya wachezaji wake yanafanya kupata matokeo haya na wanapata, au watu washakaa kwenye vitabu wamemsoma Guardiola mbinu zake inampasa sasa abadilishe? Kwa sababu wachezaji wengi ninaona ni wale wale wanaowatumia napata matokeo, kina Doku, kina Grealish, kina Bernardo, kina Haaland. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mmoja alinibidi atuulize, bwana Haaland kasahau kufunga au vipi? Mbona simuoni kwenye scoreboard? Sasa wewe unaona vipi Man City, shida nini? Karibu.
Bwana, ndio maana nakwambia kila zama zina zama zake. Huenda Guardiola naye mbinu zake washazijua. Kwa hata timu ambazo tulitegemea hata kwenda kukutana nazo hata kama wana majeraha. Kwa mfano Crystal Palace tulitegemea Man City ataondoka na pointi 3, lakini kivizuri wamejitahidi.
Japokuwa walipata pia red card Manchester City, lakini wamejitahidi Crystal Palace unajua kupata sare kwa Manchester City na ile timu yao kwenye daraja la chini, uwapongeze, wamejitahidi, wamewaheshimu Man City, wamepata sare fresh. Lakini Guardiola sasa hivi bwana, kidogo mbinu zake kidogo zimebadilika, kila zama zina zama zake.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wamemuongezea mkataba lakini hakupaswa kuendelea Man City, kwa maana watu washasoma, inabidi achange sasa Guardiola ili aendelee ku maintain.
Achange Guardiola mpira wake kila siku ndio ule ule.
Sawa. Sasa jana, ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, kuwepo na game nyingine pale Old Trafford, kocha mpya Amorim, Manchester United dhidi ya Nottingham Forest wanakubali kichapo pale Old Trafford pale pale Manchester cha bao 3-2. Manchester wameanza kidogo tulia kwa ushindi ushindi, tukasema sasa huyu ndo kocha huyu kafufua wachezaji kina Rashford, kina Amad Diallo, kina Bruno wanaonekana sasa.
Alitukosha nafsi.
Nini sasa, mechi ya pili mfululizo anapoteza point jana dhidi ya Nottingham Forest. Mimi binafsi sikuona Manchester kupata matokeo mbele ya Nuno Espirito pale Old Trafford. Niliona kabisa na uwezekano mkubwa wa kupoteza, ila sikutegemea kwa magoli mengi kiasi hichi, matatu. Amorim anakwama wapi au bado anahitaji sasa dirisha lingine aboreshe wachezaji wake, atengeneze timu mpya?
Amorim siwezi kumlaumu kwa matokeo hayo atayopata akiwa katika timu ya Manchester United, kutokana na wachezaji wale kawakuta, naweza kusema pia yeye amejitahidi kidogo, kajitahidi mpaka kufikia hapo. Maana yake tangu atambulishwe yeye ndio mechi ya kwanza kupoteza. Zilizobaki zote, mechi iliyopita alishinda ushindi mnono bao 4, akacheza na Arsenal akapoteza kwa bao 2 kwa level ya Arsenal na kikosi cha Man U nilikopo ni haki yake kupata kipigo kile. Kwa hiyo dirisha dogo hili likifunguliwa, huenda akaomba mabosi zake amuongezee baadhi ya maeneo, Man U inaweza kufanya vizuri.
Atajipanga. Asante sana ndugu mchambuzi wangu Karim. Leo ni siku nyingine ya EPL itaendelea. Jumapili ya leo kutakuwepo na michezo pale Uingereza, utachezeka London Derby nyingine leo, Fulham dhidi ya Arsenal. Mpaka sasa kwa uwanjani dakika 45 Arsenal wanaongozwa bao 1-0. Dakika 45 game nyingine hapa inacheza Ipswich na Bournemouth, kiboko ya wakubwa Bournemouth wanaongozwa na Ipswich bao 1-0. Game nyingine leo ni Leicester dhidi ya Brighton and Hove, mpaka sasa ni bila bila. Game ya baadaye ambayo itakuwa kamilisha siku ya leo, big match tunaita wenyewe wa Uingereza, itakuwa ni London Derby nyingine ya pale Tottenham Hotspur wakiwa kwenye viunga vyao watacheza game yao dhidi ya Chelsea.
London Derby.
The Blues wako on fire, wako kwenye form kweli kweli hao. Twende tukaangalie game, muda wetu tunatupa mkono ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, tutapitia juu kwa juu tu hapa. Ni Tottenham na Chelsea leo. Niambie tu kwa haraka haraka bwana Karim, una nani unampa nafasi ya ushindi leo?
Leo mimi nampa nafasi ya ushindi Tottenham Hotspur. Ataenda kufikia kwake. Mighty leo ndio itapiga chafya kwa Chelsea.
Chelsea leo atapoteza dhidi ya yuko on fire Enzo Fernandez, Mykhailo Mudryk, Nkunku, Nicola Jackson kila siku anafunga kaka.
Atapoteza, Mighty itapiga chafya. Najua, najua, najua. Najua tutakutana kesho tena hapa. Mwenyewe utaniambia, lakini leo Mighty naenda kupiga chafya kwa mara ya kwanza.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Sasa muda umetutupa mkono kidogo, tunaendelea kusema asante. Tutakutana kipindi kijacho cha Fair Play, tutaendelea kuzungumzia masuala ya michezo. Leo matokeo ya Simba, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ni mimi mchambuzi wako Patrick nikiwa karibu
Na bwana Karimu Mkali, msikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe ili mradi mtupe support sisi vijana wenu ili tupate kuendelea kufanya vizuri, na kulipokuwa na mapungufu mnatushauri. Sisi ni vijana tunajitafuta bwana. Ni ya kweli, yani jambo mtu akikosea ni vyema kumwambia ukweli kuliko kukaa kimya tunapatia kumbe tunakosea. Kumwambia mtu si dhambi, kumwambia mtu makosa yake si jambo baya, ni jambo zuri. Nyuma ya kamera niko na ndugu zangu, niko na Fatuma Sikilo ndani ya kamera. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, nasema asante, wakati mwingine, siku nyingine.